Naam, mbio za ligi ya NBC Tanzania Bara bado zinaendelea, lakini tuko nje hapa ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni ambako nimekutana na Jemedali Saidi bin Kazumari ambaye yeye atatupa tathmini ya mchezo huu ambao umemalizika kwa sasa, ambao ni sare ya 1-1 kati ya wenyeji JKT dhidi ya Singida Fountain Gate. Kakaangu Jemedali, mchezo umemalizika, lakini tumeshuhudia, binafsi labda niseme nimeshuhudia moja kati ya mchezo bora sana.
Yep. Yeah.
Wewe kama mtu wa mpira, ni eneo gani ambalo JKT Tanzania walifeli na kushindwa kumaliza mchezo kipindi cha kwanza?
Mpira huo unaingia golini kwa kupigwa tu. Hiyo moja. Lakini usipokuwa na uwezo wa kuingiza mpira golini, hauwezi kushinda game. Kwa JKT kitu chao, tatizo lao kubwa la kwanza kabisa, wanashindwa kuingiza mpira kwenye wavu. Ni ngumu. Lakini wanapata nafasi nyingi, alafu umeona goli la Singida lilivyokuwa. Mita kama 20 na kitu hivi, mpira umepigwa umeenda, na mpira ukipigwa kisawasawa kuna nafasi kubwa ya kuingia kuliko kuokolewa. Kwa sababu mipira huwa inatengenezwa kuwarahisishia wachezaji wafungaji kuingia mpira goli, kwa sababu watu wengi au karibia watu wote tunaokuja kuangalia mpira pembeni na vitu vingine, lakini kitu kikubwa tunachokiangalia pia ni magoli. Hakuna moment kubwa kiwanjani kuliko ni bao. Na ndio maana hata wakati inatengenezwa mpira, si brazuka si nini, inatengenezwa katika namna ambayo ikipigwa vizuri inamchenga goalkeeper ili mabao yanafungwa. Watu hawapigi pia JKT. Kwa hiyo kwanza wanatengeneza chances, hawapigi chances hizo, wanapojaribu kutaka kufunga wanakosa mabao mengi na nafasi nyingi wanakosa. Kwa hiyo shida kubwa ya JKT ilikuwa hapo. Kama wangetumia nafasi walau 3 kati ya 6 walizotengeneza kipindi cha kwanza, wangemaliza game wakiwa na mabao 4. Lakini kipindi cha pili wameingia kwenye pressure, wenzao walikuwa wazuri sana kwenye kuzuia na transition. Wamefanya hivyo, wamefanikiwa, wamefunga bao moja zuri kabisa. Wonderful goal, umepigwa mpira, umeenda umeingia moja kwa moja. Tumehama hapo. Wao wamebahatika kufunga bao la kichwa la kusawazisha. Then all in all mpira ulikuwa mzuri kwa sababu ni game ilikuwa open, kila mmoja anajaribu kupata alama 3 kutoka kwa mwenzie. Hakuna timu iliyokaa muda mrefu nyuma ikazuia tu. Kila mmoja alikuwa anajaribu kushambulia kwenye transition. Wengine wanakuacha ukae na mpira, tukikupata tunakushambulia. JKT wametanua, wanacheza wide, wana wenyewe wanajaribu kusukuma mashambulizi. So it was an open game ambayo ni nzuri kuiona.
Sawa, kipindi hicho hicho cha kwanza, pamoja na JKT kukosa nafasi kadhaa za magoli au kutengeneza nafasi na kushindwa kuzibadili kuwa magoli, ni eneo gani ambalo Singida wao labda walikuwa bora wakapelekea pressure ya JKT kukosa hizo goli?
Pamoja na kutengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia, lakini pia JKT walikuwa, Singida walikuwa wazuri kwenye, nimezungumza kwenye transition. Transition, unajua kwenye mpira kuna moments kubwa nne. Kuna possession, kuna non possession. Kuna transition and attack na transition and defending. Hizo ndio moments kwenye mpira. Kwamba mna mpira, hatuna mpira. Sawa, tunapopata mpira, yani kipindi tunapopata mpira baada ya kuwa hatuna, tunakwenda kushambulia. Na kipindi tunaposhambulia alafu tunapoteza mpira, tunakwenda kuzuia. Hizo ndio transitions kwenye mpira. Si ndio? Hizo ndio moments. Sasa ukiwaangalia Singida walikuwa wazuri wanapopata mpira wakashambulia. Hiyo transition. Pop, pop, alafu wanakwenda kukushambulia. Hata ukiangalia goli lilofungwa ilikuwa katika mazingira hayo hayo. Wamepoteza JKT, alafu wao wakafanya transition. Mtu aliyopewa akavuta mara moja tu. Ya pili kaona goli liko wazi, katumbukiza mkwaju, umekubali. Sio? Lakini mbinu ya mwalimu ya kuwaacha JKT walau wawe na much more possession, alafu sisi tutawashambulia kwa transition kwenye magepo watakayotengeneza, ndio ilikuwa silaha yao kubwa na ilikuwa inawazuia JKT kupata nafasi nyingi zaidi walizozipata, kwa sababu kuna wakati Singida walikuwa wanakuwa wengi, wakiwa wengi ulio vision ya goli huipati. Half time ilikuwa bila bila, lakini kipindi cha pili wao Singida walianza kufunga, wakajipa pressure, wakatoka kwenye aina yao ya kucheza, wakatamani kulilinda goli ili walau tuondoke na alama 3, kwa sababu wangebaki na alama 3 maana walikuwa na point 32. Sawa. Na JKT wenyewe alikuwa na point 30. Kwa hiyo unamvuka JKT, unajitoa huko kwenye 29 unakwenda mbali zaidi. JKT angeshinda angekuwa na 33. Kwa hiyo hicho kitu kikawapa pressure kwamba bana tushapata alama 3 sasa. Wakatoka kwenye mfumo wa kucheza.
Wakajirudisha kwenye kuzuia. Sidhani kama ni maelekezo ya mwalimu, ila wachezaji tayari wali react wao kwamba bana, hizi alama tatu tumezipata. Matokeo yake wakawa wanakaribisha mashambulizi mengi, wakafanya kwanza ilikuwa ni kama penalty. Ile kona yenyewe ilikuwa kama penalty. Mwamuzi akasema kona, ilivyopigwa kona wakajisahau, mtu mfupi karuka mbele yao, kafunga bao, wakaishi kwenye pressure tena. Na kama wangekuwa makini wangeweza kuwafunga JKT wakati JKT wanavyojaribu kupush kufunga goli la pili, walikuwa wanatengeneza magepu mengi mno, lakini hawakuwa tena bora kama walivyokuwa kabla ya bao.
Kuelekea msimu ujao na kwa namna ulivyowatazama JKT Tanzania, wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huu, kuna eneo ambalo wanapaswa kuboresha ili kuwa juu zaidi?
Ya kwa uchache, kwa sababu kwenye game kama ya leo wamewakosa wachezaji wanne ambao ni key players kwa sababu tofauti tofauti, lakini wengi walikosekana kwa sababu ya kadi walizozipata walivyocheza na EF. Kwa hiyo umeona game mechi bado ilikuwa kama JKT rhythm haijapotea sana, lakini kama umewahi kuiona JKT zaidi ya mechi tano unaona kabisa kwamba kuna kitu kina miss. Kwa hiyo kwenye timu hicho kitu sio kizuri sana. Inapaswa anayecheza alingane na ambaye hayupo. Kwa mfano leo walibidi wa shift wakacheza mabeki watatu wa nyuma. Wakamchezesha Wema Sodoki ambaye kwa muda mrefu hajacheza. Timu ikawa haiendi. Kipindi cha pili akaingia Kigi. Walau timu ikawa inakwenda. Sasa utokee wakati kwamba fulani hayupo, tukimweka fulani tunapata the same results. Kwa hiyo nadhani kuna uwezekano au kuna nafasi ya kusajili wachezaji wasiopungua watano ili kuweza kuitengeneza timu na kuwa imara zaidi.
Mwanzo wa msimu Singida Fountain Gate walitarajiwa makubwa sana na wadau wa soka kutokana na usajili, lakini pia namna ambavyo wao walikuwa wamejipambanua, lakini tunaona fomu walionayo kwa sasa. Singida Fountain Gate wana uzuri wa namna gani ikiwa ni timu za nafasi ya kati kwenye msimamo wa ligi?
Timu imeyumba, timu iliyoanza msimu sio hii. Unakumbuka wachezaji wao 6 7 wameondoka wamekwenda EF. Ile katika harakati zetu za mpira wetu wa Kitanzania kwamba timu hii itaitwa leo EF, kesho itaitwa Singida, kesho kutwa sijui itaitwa sijui Kariakoo Lindi, baadaye itaitwa Kahama United. Si, yani kuna mtu mmoja anaweza kununua timu tatu nne zikawa zote za kwake. Sasa sisi ndio mpira wetu tumeamua kuwa hivyo. Lakini the same Singida iliyokuwa na kina Chakei sijui waliondoka kina Onyango sijui kina Rupia, kama ingekuwa inacheza hapa leo, maana yake JKT walikuwa na kazi kubwa ya kufanya. Sio? Kwa muunganiko na matarajio yaliyokuwa kwa watu kwa timu ya Singida Fountain Gate, sio Singida hii iliyobaki. Kwa sababu imeondoa almost key players wamekwenda kwa EF. Kuna nini kimetokea? Kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa hivi ukiitaka au ukilaumu katika matarajio ambayo yalikuwepo wakati msimu unaanza, utakuwa unawaonea. Kwa sababu kuondokana na key players 6 kwenye timu yako ni tatizo. Kwa hiyo mimi naamini hao wanaocheza wengi wao hawakuwa key players, lakini wanajitahidi kufika hapo walipo. Nafikiri msimu utakapoisha, mmiliki wa timu hii sasa sio mmiliki wa timu ile, anapaswa kufanya usajili ili kuongezea bado na timu nzuri.
Sawa, mimi sitaki kukuuliza zaidi ili uwafafanulie watu mmiliki wa hizi Singida Fountain Gate, Singida Black Star na Singida sijui nani, sitaki kuuliza swali hilo. Sisi tupo Dar es Salaam leo. Kule Manungu Turiani Morogoro kulikuwa kuna mchezo wa ligi kuu pia NBC. Wenyeji ambao ni Mtibwa walikuwa wakicheza na Young Africans. Half time Mtibwa akawa anaongoza, lakini wamerudi Yanga wamecheza dakika 90, Yanga wamefanikiwa kushinda. Na tunavyozungumza Yanga wametangazwa au wamejitangaza rasmi kutokana na matokeo yaliyopo kwamba pointi walizo nazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote hata kama itashinda michezo iliyosalia. Kama mchambuzi, kama mtangazaji mashuhuri hapa Tanzania, ina maana hizi timu zingine kwa maana ya Simba na Azam wao wapambane sasa nafasi ya pili na sio tena kumwaza Yanga.
Sasa swali gani hilo shehe wangu? Bingwa wao ushasema Yanga na alama ambazo afikiwi na mtu mwingine. Automatic hilo swali lako linajijibu kwamba hakuna nafasi ya mshindi wa kwanza tena. Mwenye nafasi kashachukua. Kwa hakuna nafasi ya Yanga ya Simba wala Azam kupambania nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ishakuwa covered. Kama vile Real Madrid wamecover nafasi ya kwanza, Inter Milan walishacover nafasi ya kwanza, sio? Kwa hiyo Leverkusen, Bayer 04 walishacover nafasi ya kwanza. Kwa hiyo waliobaki wote wanatafuta nafasi ya pili kwenda chini. You see? Kwa hiyo Young Africa wameshakuwa mabingwa, wametawazwa. Ilikuwa wakishinda leo wanatawazwa ubingwa. Hawako Na wala ilivyo half time sijui 1-0 sijui nini, maneno yakawa mengi, lakini Yanga hawakuwa nafasi ya kwanza kwa bahati mbaya, wala Mtibwa hawakuwa nafasi ya mwisho kwa bahati mbaya.